السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, mlango ambao kwamba tuko nao leo hii ni adabu za ambazo kwamba zahusiana na msikiti, nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, katika kutoka msikitini, kuingia msikitini, na baadhi ambayo kwamba yahusiana na misikiti. Kwanza kabisa ndugu zangu, almasajidu hiya ahabbu albiladi ila Allah Ta'ala, misikiti ndiyo nyumba zipendekezazo zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha, nyumba zipendekezazo zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni misikiti. Wa abghadhul biladi ila Allahi aswaquha, na nyumba ambazo kwamba zatukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni masoko. Ukitaka kuishi mahali ambapo kwamba Mwenyezi Mungu yuwapapenda zaidi katika ulimwengu ni kukaa misikitini, na sehemu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu yuwazitukia ni masoko. Na sababu ni kwamba lianna almasajida yudhakiru almuslima birabbih, misikiti yamkumbusha Muislamu Mola wake. Hakuna akao msikitini kisha akawa akumbuka lengine lisilokuwa la Mungu. Kila anayekuja msikitini kama hatakumbuka kusali atakumbuka kufuta tasbihi, kama hatakumbuka kuleta tasbihi basi atakumbuka kutawadha. Yani atakalolifanya katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni jambo la kimwenyezi Mungu. Wasuqa yushghiluhu anhu, na masoko huwa yanamfanya mtu akawa busy asimkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoingia sokoni umkute mtu yosali, hutoingia sokoni umpate mtu ana tasbihi, sio rahisi. Ila man rahima rabbuk, ila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu ndiye ambaye kwamba atakaa sokoni na huku ana tasbihi yake angalau aleta istighfari. Atakuwa yuko sokoni lakini angalau labda ulimi wake wamdhukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wengi na aghlabia ambao kwamba wako sokoni, atakuwa mtu ashughulika na kuuza na kununua, kutwaa na kuleta, kusema na kuzungumza na mambo mfano wake katika mambo ya kibiashara. Na utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala yuamlipa mema mazuri na mema makubwa sana mwenye kujenga nyumba kama hizi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, man bana lillahi masjida, yoyote mwenye kumjengea msikiti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamifhasi qatatin, kama kile kichunji cha kindege kile, mtu akijenga kimsikiti kidogo, au asghara, au akajenga msikiti mdogo zaidi kuliko sampuli hiyo, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba kubwa peponi, nyumba tukufu, nyumba mzuri atamjengea peponi yule ambaye kwamba amejenga msikiti ambao kwamba ni mdogo kama kichunji cha ndege, lakini jazaa na malipo ambayo kwamba atayapata kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kujengewa nyumba kubwa tena tukufu ambao kwamba inastarehe mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti ndugu zangu ndiyo nyumba pekee yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiruhusu nyumba kama hizo ziwe zatajwa zaidi majina yake na kutukuzwa zaidi sifa zake na kufanywa ibada ndani yake. Kisema katika aya, Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, katika majumba ambayo kwamba ameruhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunyanyuliwa jina lake na kutajwa ndani yake pia jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, Mwenyezi Mungu atatakaswa hapo katika nyakati zote. Majumba ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amepeana ruhusa ndani yatajwe, yanyanyuliwe majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya dhikri ambayo kwamba mtu yaitambua katika Uislamu, msikitini ndiyo mahala pake mtu kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mola kwa ile dhikri ambayo kwamba yeye yaitambua, kwa dhikri ambayo kwamba yeye atapenda mwanadamu, basi mahala pake ni msikiti. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia katika hadithi, almasjidu baitu kulli taqiyin, msikiti ndiyo nyumba ya kila mcha Mungu. Kitaka kumtambua mcha Mungu nyumbani kwake ambapo kwamba akikaa atastarehe na kufurahi, basi ni misikiti. Kila mtu mwema akikaa msikitini hupata starehe, na kila mtu mwovu akikaa msikitini hupata tabu. Tauliza swala itaisha saa ngapi? Mbona kumerefushwa? Mbona tumekaa muda mrefu? Lakini mtu mwema akikaa msikitini aona amekaa nyumbani, amekaa mahala pake. Ndio utaona wale watu wema hata baada ya swala huwa hawana mbio ya kutoka. Utaona utafuta kipembe mahali mwenyewe akaanza kumtaja Mwenyezi Mungu, au akaswali ni baadia zake, au akaswali ni sunna zake, lakini yuwapenda ule moyo wake kukaa katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni mcha Mungu na mcha Mungu apenda nyumba zake. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuzungumza masala ya mtu kurauka kwenda misikitini, akasema man ghada ila almasjidi, yoyote mwenye kurauka asubuhi na mapema kwenda zake msikitini, au mtana akarauka, au raha, au akaenda msikitini, aadda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu atamuandalia mashukio peponi. Kullaha, yote hayo, ghada au raha, kullama raha au ghada au ghada. Mtu akienda iwe nyakati za mtana au nyakati za jioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambiwa kwamba a'adda Allahu lahu fil janna, Mwenyezi Mungu atamwandalia yeye peponi nuzulan, mashukio ambayo kwamba kullama ghada au raha. Bali utaona katika wale watu aina saba ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafunika na kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, aliposema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba Mwenyezi Mungu atawafunika kwenye kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli hicho. Miongoni mwa watu saba kama hawa akasema nini? Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Huyu ni mtu ambaye kwamba atakipata kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu, huu ndo msikiti na haya ndiyo ambayo kwamba yafungamana katika uchache na kuhusiana na misikiti. Ni mengi sana, lakini tumejaribu kuyafupisha ili tujue kwamba misikiti, ndugu zangu, ni nyumba bora sana katika ulimwengu. Misikiti, ndugu zangu, ndiyo mahala pema penye amani. Misikiti, ndugu zangu, ndiyo mahala pazuri penye rahma. Misikiti, ndugu zangu, ndiyo mahali pazuri penye sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ma qa'ada qaumun fi baitin min buyutillah, Mtume asema hawajaketipo watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatluna kitab Allah, wakawa wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wafundishana Qur'ani kati yao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa wao huteremkiwa na utulivu katika majumba ya Mwenyezi Mungu wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala huja ikawafunika watu sampuli kama hiyo. Wahaffathumul malaika, na malaika huja wakawafunika watu hao. Wadhakarahumullahu fi man indah, na Mwenyezi Mungu huwataja watu hao akiwa pamoja na malaika. Kwa hiyo misikitini, ndugu zangu, ndio mahali penye amani, ndio mahali penye sikitiko la Mola, ndio mahali penye rahma ya Mwenyezi Mungu, ndio mahali penye utulivu wa kikweli. Katika majumba yote ya ulimwenguni hakuna penye utulivu, amani, sikitiko na kila jambo zuri kama misikitini. Adabu za misikiti, ndugu zangu, miongoni mwazo ni an-nadhafa, usafi.
Nyumba za Mwenyezi Mungu zahitajia usafi zaidi ya nyumba zetu zinavyohitajia usafi. Sisi tuandaa majumba yetu katika kila asubuhi na jioni. Kina mama hukaa wenyewe, ikawa wamejipangia asubuhi, wakapiga madeki yao ndani ya majumba. Mwenye aloruzukiwa na tiles nyumbani kawa atazifuta tiles zake, nyumba iwe safi. Aloruzukiwa ni simiti peke yake, angalau akapiga deki nyumbani. Aloruzukiwa kama hakuna lolote, labda ni mtanga tu nyumbani, atatoa ufegio afegie. Maanake kila mmoja yuwatunga usafi wa nyumba yake. Basi majumba ya Mwenyezi Mungu yana haki zaidi, ndugu zangu, kutungwa kwa usafi. Mtume akisema katika hadithi kwamba misikiti imejengwa, pia misikiti pamoja na kujengwa, antunadhafa wa tutayyaba, misikiti yafaa iwe itafanywa misafi na iwe itatiwa manuketo. Kule kukaa mtu angalau ukaleta kitupa cha udi ukakileta msikitini na chetezo ukafukizwa, mtu akiingia msikitini kwe kwanukia, kama namna unavyoingia nyumbani kwako ukataka kunukie na ukafurahi, ukaona mkeo amekupangia nyumba vizuri, ukafurahi kitanda kilivyotandikwa, mabedi sheet mazuri mazuri na mabedi cover matamu matamu. Basi kwa Mola hapa nyumbani kwake mbora zaidi, ndugu zangu, mtu angalau awe na nafasi ya kuweza kusafisha nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamama mwanamke ambaye kwamba alikuwa akifegia msikiti, tuambiwa kana taqumul masjida, alikuwa akifegia msikiti. Alipokuja kufariki yule mwanamke, masahaba tuambiwa sagharu amraha, waliona jambo lake ni dogo la kusafisha msikiti, wakaenda wakamzika bila ya kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akaja akamuuliza, mwanamke fulani yuko wapi? Masahaba wasema tumemzika, alikufa siku fulani tumemzika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda na akamswalia akiwa yule mwanamke yuko ndani ya kaburi lake, kuonesha kwamba alithamini bwana Mtume alayhi salatu wassalam kazi alokuwa akifanya ya kufegia nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, usafi ni adabu ya kwanza ambayo kwamba inahitajika katika nyumba zake Mola. Mtume akisema katika hadithi, man akala thauman au basala, yoyote ambaye kwamba atakula kitunguu thomo ama atakula kitunguu maji, faliyatazilna, basi na atuate peke yetu, au faliyatazil masjidana, na auate msikiti, waliyaqud fi baitihi, na akae nyumbani kwake huko. Wewe umekula vitunguu thomo, umekula vitunguu maji, vina tabia vile, baada ya muda huleta harufu mbovu. Mtume asema katika miongoni mwa usafi wa msikiti, mbali na kufagiliwa msikiti, wewe mwenyewe hufai kuingia hapo ukiwa ni mchafu. Tafuta nguo yako iliyokuwa mzuri zaidi, tafuta kofia yako iliyokuwa safi zaidi, tafuta mavazi ambayo kwamba ni mazuri zaidi, na ukiweza kujitia manuketo yanukiayo pia ni bora zaidi ukija msikitini, kwa sababu ni mahali pahitajika usafi, ni mahali pahitajika utulivu. Hasa anayekula vitunguu thomo, anayekula vitunguu maji, harufu za mdomo zikawa ni mbaya, usije msikitini. Mtume asema na akae nyumbani kwake, sababu ukija hapa baada ya kuleta ile aamini ya pamoja, pengine harufu yako itamkera aliyosoma karibu na wewe, na hakuja kukerekwa hapa, amekuja awe ni tulizo yeye kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa unapozileta subhanallahi zako, subhanallahi wa bihamdihi rabbana walakal hamdu, ukizileta harufu ikawa yatapakaa, kila alokuwa karibu na wewe katika safu kawa yaudhika na harufu mbovu ambazo kwamba wazitoa. Mtume asema yoyote ambaye kwamba atakula vitu vyenye kuleta harufu mbovu, mbali na kitunguu thomo, mbali na kitunguu maji, hata cabbage pia leta harufu mbaya. Umekula wewe ishai cabbage, hukupiga mswaki, baada ya alfajiri itakuwa mdomo wako haunuki harufu mzuri. Ukaja vile vile bila kupiga mswaki, utakuja kunukisha watu midomo, si vizuri, kwa sababu nyumba za Mwenyezi Mungu zahitaji usafi wa hali ya juu. Mtume akasema katika hadithi, inna hadhihi almasajida, hakika hii ni misikiti, la tasluhu, haifai, haisilihi misikiti, li shay'in min hadha albauli, kitu chochote kutokana na haja ndogo. Kija hapa umefanya haja zako ndogo, basi wewe zimemalizikia chooni, umezimalizikia msalani kule, usije nazo mpaka ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala alqadhari, wala uchafu pia haufai hapa. Sisi kila masaa hapa huwa twahimizana, ndugu zangu, tutungeni usafi wa msikiti, hasa vijana mnaokula hapa, vijana mnaoshughulika hapa, jaribuni mutunge usafi wa msikiti. Hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, si nyumba ya mtu hii. Hii si biashara ya mtu, hichi si chama cha mtu. Hapa na opposition hapa ama walio kwenye serikali. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekusanywa hapa kwa ajili ya ibada, si kwa ajili ya kitu chochote kinginecho katika ulimwengu.
Tuiateni nyumba ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni safi. Umeona tembe yokote, umeona tembe ya konde ya tende yokote itupe. Umeona kitu chochote kichafu msikitini kisafishe, kiondoshe. Tiles kule umeona zimechafuka, tukua mopa, futa. Umejiwekea kheri zako kwa Mwenyezi Mungu. Hukusafisha nyumba ya ustadhi wala nyumba ya mwanakamati, umesafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo ya kukulipa wewe hatuna, aliona malipo hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haisulihi nyumba ya Mwenyezi Mungu haja ndogo wala uchafu, innama hiya lidhikrillah, misikiti nyumba ya kutajwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wassalati wa qiraati alquran. Misikiti ni mahali pa dhikri, mahali pa kusoma Qur'ani, mahali pa kuswali. Hizi ni adabu za kwanza ndugu zangu. Usafi kwanza, utungwe katika nyumba za Mola. Usafi, hizi tiles zinahitaji usafi ndugu zangu. Usio utachokora pua kisha ikawa huna mahali pa kufutia ela kwenye ukuta wa msikiti. Usio utafutafuta nyele zako mafuta, umepaka mafuta kisha ukaona hakuna mahali pa kufutia ela ni ukuta wa msikiti. Usijione wawashwa na kisigino ukaona huna mahali pa kujikereza kujikuna ela ni ukuta wa msikiti, ikawa wewe wachafua msikiti baada ya kuweka msafi. Usichangie kusafisha, basi hata kuchangia kuuchafua. Huwezi kusafisha, usichangie kuuchafua msikiti. Ikiwa waona uzito kuchukua ufegio na ukafegia, basi pia ona uzito kuchangia uchafu koja ukampa kazi yule ambaye kwamba yuafegia kila wakati. Hii ni adabu ya kwanza ndugu zangu katika usafi. Adabu ya pili ndugu zangu, mtu anapokuja kusikia sala imekimiwa, tembea polepole kuja kukimbilia sala. Lau ungetaka kuiwahi sala tangu mwanzo, ungekuja mapema kabla ya adhana au baada ya adhana kwa dakika za kuhesabu. Umechelewa, umeingia kwa kimiwa, usianze kutawadha mbio mbio mpaka ukaata baadhi ya sehemu eti wakimbilia kuwahi rakaa ya kwanza. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuswalisha siku moja, mara yuwasikia watu nyuma huingia kwa nguvu, kwa mititigo ile mbio mbio. Baada ya swala akauliza kunani? Asema istijali ya Rasulullah, twafanya haraka kuja kuwahi sala. Mtume akatoa neno akawaambia, idha ataitumus salata, munapoiendea sala wakati imekimiwa, fa alaikumus sakina, jilazimisheni na utulivu. Fama adraktum fasallu, kile mtakachokipata kiswalini, wama fatakum faatimu, kitakachowapiteni kiateni, yani kitimizeni. Umekuja swala rakaa moja umekosa, timiza baada ya watu wampige salamu, simama utaswali rakaa yako moja. Usikimbilie mpaka ukawa nafasi ya kuleta nyuradi huna, kwa sababu ya pumzi inavyokwenda mbio kwa kukimbilia rakaa ya kwanza. Wataka kuwahi rakaa ya kwanza, ndo mapema msikitini. Time ziko uko nazo, TV uko nazo, simu tuko nazo, zote hizi zatusaidia sisi kujua time. Umeona saa hii kuadhiniwa hapa bado kasrobo au tuadhini kamili kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kamili anza polepole mwenyewe kutembea, saa moja, saa mbili kasrobo hapo, saa mbili kasoro dakika 10, anza polepole kutoka nyumbani ufike mapema. Ukiingia hapo utawahi angalau adhana, utawahi angalau darasa, utawahi angalau kupata kablia yako, utawahi vizuri kupata takbiratul ihrami pamoja na imamu. Lakini umechelewa, usikimbie. Mtume ametukataza ile kukimbilia sala. Famshu alaikum sakina wal waqar, tembeeni mkiwa na utulivu na heshima wakati mwaiendea sala. Hii ni adabu ya kwenda msikitini. Wakati waingia msikitini, ndugu yangu Muislamu, jifunze kusema hizi nyuradi. Wakati waingia msikitini, kwanza kabisa ingia na mguu wa kulia wakati waingia msikitini, kisha sema haya maneno: bismillahi allahumma salli ala Muhammad, kwa jina la Mwenyezi Mungu, ewe Mola mswalie Bwana Mtume Muhammad. Kisha useme Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ewe Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya rahma zako, kwa sababu ndio mahali penye rahma hapa, ndio mahali penye utulivu. Sa wakati waingia kwa mguu wako wa kulia msikitini, bismillahi Allahumma salli ala Muhammadin Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ewe Mwenyezi Mungu nifungulie mimi milango ya rahma zako. Waingia kama huna udhu, waingia kwenye mahali pa kutawadha, watawadhi. Kama una udhu wako, waingia msikitini, waswali tahiyatul masjid, rakaa mbili za kuusalimia na kuuamkia msikiti. Ama ukiingia ndani kumeadhiniwa, utasubiri swala, angalau kabla hujakaa tahiyatul masjidi, tia na nia ya qablia kabisa, wapata jiwe moja kwa kupiga ndege wawili. Bali kumepokelewa tena katika nyuradi nyingine, wakati waingia msikitini sema nini? A'udhu billahi alazim.
Wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim, najilinda kwa Mwenyezi Mungu mkubwa na kwa dhati yake tukufu na kwa utawala wake wa kitambo wa tangu, minashaitani rajim, kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa katika hadithi, fa idha qala dhalika, mtu anapoyasema neno kama haya, qala shaitan, shaitani husema hufidha minni saira alyawm, huyu mtu amekingwa na mimi siku mzima, siwezi kumkurubia. Pale wakati wenye msikitini tu sema neno kama haya, a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim minash shaitani rajim, kisha ingia msikitini kwa guu lako la kulia. Bali Mtume akatwambia katika siku ya Juma, katika adabu za kuingia msikitini siku za Juma, idha jaa ahadukumul jumu'ata, anapokuja mmoja wenu katika swala ya Juma, wal imamu yakhtubu, akiingia akampata imamu tayari ishapanda katika mimbari ya khutubu, falyarka rak'ataini, na arukuu aswali angalau rakaa mbili. Ndio adabu ya msikiti siku ya Ijumaa. Kiingia usiingie tu ukakaa, bali Mtume ashai kuonekana yuko mimbarini hasa, akaingia bwana akakaa, akamuuliza umeswali wewe? Na yuko juu ya mimbar. Akamwambia sijaswali. Akamwambia qum fasalli rak'ataini, simama swali rakaa mbili, sababu zina umuhimu wake na ndiyo adabu ya msikiti siku ya Ijumaa. Wakati watoka kutoka msikitini, tamaza kuswali ishai hapa sahini. Baada ya kuswali isha, pengine kuna watakaobakia salatu tarawih, na kuna ambao kwamba mtu aona ni uvivu au labda nini na nini, atatoka ende zake. Wakati watoka wenda zako nyumbani, sema haya maneno wakati watoka kwa mguu wako wa kushoto. Wakati watoka, kinyume na chooni. Chooni wakati tuingia na mguu wa kushoto, tutoka na mguu wa kulia. Lakini msikitini waingia na mguu wa kulia, watoka na mguu wa kushoto. Bali katika hikma tuambiwa, katika miongoni mwa utabibu tuambiwa, ukiingia chooni na mguu wa kushoto, endapo utajaliwa kuteleza miguu yako, basi mguu wa kushoto hautokusukuma ndani, utaanguka kwa nyuma siku zote. Lau utatanguliza mguu wa kushoto kuingia chooni na ukajaliwa kuteleza ikawa umeandikiwa kuanguka, hutoanguka chooni, utaanguka kwa nyuma. Na lau watoka ukatanguliza mguu wa kulia ukaandikiwa kuteleza, utapele. Msikiti mtu afaa kulala, lakini kwa adabu. Katika swala hatufai kula. Lau utakuwa una kitu cha tende kimebakia, mabakia chakula hapa wakati katika swala, ukavuta le kaka la tende lilobakia labda katika masina ukalimeza, umeharibu swala yako. Lakini huko msikitini aruhusika kula. Masahaba wamekula ndani ya misikiti. Hadithi akipokea Abdullah ibn al-Harith asema qala kunna naakulu ala ahdi rasulillah, tulikuwa tukila sisi wakati wa zama za Mtume alayhi salatu wassalam, fil masjidi, msikitini, hasa alkhubza wal lahma, tukila mikate na nyama ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu msikitini. Kama sura tufanyavyo hapa sisi hufuturu ndani ya msikiti, si haramu kula msikitini, lakini ndani ya sala kimaliza kula jaribu usikutue, kusibakie mabaki wakati wa swali, ikale mabaki mara umeyavuta vuta na ulimi ukayasukuma ndani. Ile usulu shay'in ila aljawfi, kufika kitu chochote chakula ndani, si mate, chakula au maji yakafika ndani wakati uko ndani ya sala, umeharibu sala yako. Lakini kabla ya swala kula kwa utulivu bila ya kuuchafua msikiti. Ndani ya msikitini, ndani ya msikiti ndugu zangu, mtu afaa kuzungumza, lakini si mazungumzo maovu. Msikitini kuna shura zikifanyika, Mtume kwa majeshi yake akiyapanga msikitini, watu wazungumza kuhusu jeshi. Ndani ya msikiti watu wakizungumza mambo ya ushauri. Ndani ya msikiti mengi yamefanyika ya kheri, lakini mazungumzo ambayo kwamba yana manufaa ya dini na kidunia, si mazungumzo ya kipuuzi. Kaja hapa, vipi jana umeangalia bola jana limeishaje? Mimi sikumaliza bwana, stima zilikatikia kwangu. La, mpira huko mpirani, si hapa. Hapa sio mahala pake. Mkeo amekusumbua na nini huko huko, tafuteni mahali mzungumze kuhusu nini. Msichana wako mmesumbuana, mtajua wenyewe na madhambi yenu huko, si hapa, si mahala pake hapa. Hapa ni mahala pamewekwa misingi yake na utaratibu wake kamilifu. Sije hapa basi mkaanza kuzungumza biashara. Vipi bwana, kuna kitu fulani hivi na hivi na kanzu nauza. Si mahali pa kufanya advertisement ya biashara hapa, si mahali pa kutangaza vitu hapa, si mahali pa kuadvertise chochote. Una simu yako wauza, Ngoje mtu nje, sio umeingia hapa bwana na simu naiuza hii msikitini, wajiharibia. Alkalamu fil masjidi yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Tuambiwa mazungumzo yasiyofaa misikitini hutafuna mema ya mtu kama sura moto unavyotafuna kuni. Sasa ndugu zangu, hizi ni baadhi ya adabu ambazo kwamba zafungamana na misikiti, na misikiti ni nyumba bora, tujaribu tuiheshimuni misikiti, haswa katika usafi. Ndugu zangu, tudumisheni usafi. Hii si kazi ya mtu fulani maalumu, wala mtu asijenge fikra kwamba hii kazi ya usafishaji wa msikiti ni ya mtu fulani maalum. Hapana, hii ni nyumba yetu sote, sote tunakuja kusujudia hapa. Tudumisheni usafi. Meweza kushika mopa kufuta mahali, futa, ni kheri zako. Meweza kusafisha msikiti, safisha, ni kheri zako. Meweza kuondosha uchafu, ondosha, ni kheri zako. Tusiatie mtu jambo moja, wakati hasa katika mwezi huu wa Ramadhani msikiti watumika sana, vyoo vyatumika sana. Meenda chooni ndugu yangu, maji yako tele, tumia flashi, sukuma haja zako, usiende kufanya vitu vyako pale kisha ukaata zile haja. Mwingine akija akaanza kukirihi kwa roho, pata madhambi, upata madhambi tena, upata madhambi tena sana. Vile vitu vyako visafishe viende. Umewekewa maji pale tele, mifereji yafanya, flashi zipo, ndoo zipo, maji yapo, umewekewa. Sukuma haja zako ziende, usiziache pale. Almuhimu ndugu zangu, tudumisheni usafi. Ramadhani hii tuko wengi sana tunakuja kuswali, hasa wakati wa maghrib tunakuja wengi mashallah, na ndio vizuri. Hatusemi hayo kama tutafukuzana, lakini tudumisheni usafi wa msikiti, tudumisheni utaratibu mzuri wa msikiti na tuwadhibiti vijana. Kila mwenye kijana wake ajue kumdhibiti. Siona ametumia tende zile amekula, mara ametupa. Mwambie okota, katupe nde, si mahali pake pa kutupa tende. Hapa ni mahali pa sala, mahali pa kumtaja Mwenyezi Mungu, mahali pa kusoma Qur'ani. Ukiwa msikiti ni mchafu, atakaa wapi mtu mwenye kutaka kushika msahafu asome? Atakaa wapi mtu angalau na tasbihi yake avute tasbihi? Ataswali wapi mtu asujudu wakati busati tumelimwagia maji lanuka vibaya? Kwa ndugu zanguni, tudumisheni usafi na tudumisheni adabu za misikiti. Wakati wa kuingia vuta nyuradi, wakati watoka vuta nyuradi. Zote hizi ni sisi kufikia mahali tuwe twazipata kheri katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, twazipata kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.